Yes, mambo vipi? Leo tena tumekutana ndani ya nyumba, nimewaletea tajiri wa India pamoja na tajiri wa China. Hebu wafahamu zaidi hawa jamaa. Tuanze na huyu hapa tajiri wa India. Huyu jamaa anaitwa Mukesh Ambani. Alizaliwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 1957 kwenye koloni la kifalme la Waingereza, kwa sasa linaitwa Yemen. Panaitwa Yemen. Pia ni muhisani katika kampuni ya Reliance Industries Limited, kampuni kubwa iliyoanzishwa na baba yake mwaka 1966. Baada ya baba yake kufariki mwaka 2002, waligawana mali Bwana Mukesh Ambani pamoja na mdogo wake ambaye anaitwa Anil Ambani. Hebu tumfahamu zaidi huyu jamaa kuhusiana na elimu yake. Bwana Mukesh Ambani alisoma Grange Hill School, katika hiyo ni sekondari, lakini chuo alisoma ualimu katika masuala ya Chemical Engineering chuo cha Institute of Chemical Technology, lakini baadaye alijiunga na MBA chuo kikuu cha Stanford, lakini aliacha mwaka 1980. Anasema aliacha ili aende kumsaidia baba yake, lakini baba yake pia ndiye inaonekana alimshawishi kwamba Bwana Mukesh Ambani aachane na masuala ya elimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba yake aliamini kuwa ujuzi wa maisha haupatikani katika kukaa kwenye madawati. Yeye aliamini kwamba ujuzi wa maisha au utajiri au mafanikio yanapatikana kutokana na we mwenyewe umejipangaje au uzoefu katika jambo fulani. Unaona? Utajiri wa Bwana Mukesh Ambani iliripotiwa kuwa Bwana Mukesh Ambani ni tajiri wa kwanza nchini India na wa kwanza barani Asia. Mwaka 2019 utajiri wake ulikuwa ni dola 51 bilioni na mwaka 2020 umefikia dola bilioni 53.09. Hizo ni bilioni kama jinsi inavyokuonyesha hapo, kama jinsi unavyoweza kuona hapa ni dola za Kimarekani 53 bilioni point 09. Okay. Tunaweza tukaangalia hapa nyumba yake huyu Bwana Mukesh Ambani. Mukesh Ambani anaishi katika jumba moja kubwa la kifahari ambalo ni urithi kutoka kwa baba yake. Anasema katika jumba hilo Bwana Mukesh Ambani anaishi yeye pamoja na mdogo wake kwa jina anafahamika kama Anil Ambani katika ghorofa tofauti, yani mwingine huenda analala ghorofa ya juu na mwingine atalala ghorofa ya chini. Lakini mwisho kabisa tumalize kwa kusema kuwa huyu Bwana Mukesh Ambani hayuko single, yupo yeye na mke wake, ameoa, ana watoto watatu. Lakini ana mjengo mmoja mkubwa sana huyu Bwana Mukesh Ambani. Ana mjengo mmoja mkubwa sana kama jinsi unavyouona hapa chini. Huu ndio mjengo wa huyu jamaa Bwana Mukesh Ambani ambao unasemekana umegharimu mabilioni ya fedha. Bwana Mukesh Ambani huyo ndiye tajiri wa kwanza nchini India, lakini ni Asia kwa ujumla. Lakini pia tuangalie upande wa pili kwa huyu bwana, huyu tajiri wa China ambaye anaitwa Jack Ma. Hili ni jina lake la kizungu, lakini ana jina pia la Kichina, maana hawa wa China majina yao ni kazi sana kuyataja kwa sisi huku Waswahili au wenzetu wazungu. Kwa hiyo wanapoenda nchi za kigeni hupewa majina mapya ambayo yanaweza yakawasaidia watu katika kuyataja. Na hata Mswahili au mzungu anapoingia nchini China hupewa jina la Kichina ambalo linakuwa rahisi kwa wao kulitaja. Kwa hiyo huyu bwana Jack Ma kwa jina lake la Kichina anaitwa Ma Yun, ambaye alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1964, ni mfanyabiashara mkubwa, mwekezaji pia, na pia ni muasisi wa Alibaba. Kwa wale wataalamu wa kununua bidhaa mtandaoni watakuwa wanaifahamu vizuri hii Alibaba. Pia ni maarufu duniani kote kwa uuzaji wa bidhaa zake mtandaoni kwa kutumia hiyo Alibaba. Lakini elimu yake huyu jamaa Bwana Jack Ma alisoma Hangzhou Normal University BA. Taaluma yake ni mwalimu wa Kiingereza. Kwa ujumla, Bwana Jack Ma ni balozi wa biashara duniani nchini China. Maana yani huyu jamaa inapotokea hii mikutano ya kibiashara, basi kwa nchini China yeye ni kama balozi. Yeye ndiye mwakilishi wa Wachina, wafanyabiashara wa Kichina wote. Lakini mtandao wa Forbes ulimweka katika orodha ya watu wenye nguvu ya ushawishi duniani katika nafasi ya 21. Aidha, Jack Ma ni tajiri wa kwanza nchini China. Ripoti ya Aprili mwaka huu, yani mwaka 2020, utajiri wake ni dola za Kimarekani 42.1 bilioni. Katika orodha ya matajiri wa dunia yupo katika nafasi ya 17 huyu bwana Jack Ma. Lakini mtandao wa Forbes ulimworodhesha Jack Ma kuwa ni moja kati ya mashujaa wa uhisani barani Asia katika jitihada zake za kusaidia kaya maskini nchini China, Afrika, Austria na Mashariki ya Kati. Lakini pia hata kwa sasa kwa kipindi hiki cha corona tunaona huyu jamaa anajitahidi sana kutoa msaada katika nchi za Kiafrika, hususan hata Tanzania. Nafikiri tumepata msaada wake huyu jamaa. Lakini jamaa amechukua tuzo nyingi sana ambapo tukianza mwaka 2004 CCTV ilimpa tuzo kati ya, yani ilikuwa ni top 10 economic personalities of the year. 2005 The World Economic Forum ilimpa tuzo kama Young Global Leaders. 2005 Fortune ilimpa tuzo ya Most Powerful Businessman in Asia. Lakini mwaka 2007 Business Week ikampa tuzo kama Businessman of the Year. Tuseme kwamba zawadi ni nyingi, zawadi ni nyingi sana. Tangu alipoanza kuchukua zawadi mwaka 2004 hadi mwaka 2020 anaendelea kupokea tuzo. Kwa hiyo jamaa ni mtu ambaye kwa kweli ana ushawishi mkubwa sana duniani wa kibiashara. Lakini nyumba yake ni kama jinsi inavyoonekana hapa. Hii ndio nyumba yake, ambapo hapa ilikuwa kabla hajanunua. Maana nyumba yake yeye alinunua ilikuwa imeshajengwa. Hivi ndivyo ilivyokuwa kabla hajainunua, lakini baada ya kuinunua akaifanyia marekebisho, ndivyo inavyoonekana kama hapa chini. Hii hapa ndiyo nyumba yake baada ya kuinunua. Sasa tuangalie huyu jamaa inasemekana alinunua hii nyumba kwa kulipia kwa mita. Ilikuwa nyumba inapimwa kwa mita na kila mita inaonekana alinunua kwa dola hizi si za kiwapi, 100, yani 150,000. Hii nyumba imemgharimu parefu sana. Huyu jamaa ana mke na watoto, na inasemekana alishawahi kucheza movie pamoja na wakina Jackson kama jinsi unavyomuona hapa chini. Huyu ndiye Jack Ma. Inaonekana alishawahi kucheza movie. Asante sana, na niwakaribishe na niwasisitize tu katika kusubscribe katika channel yangu ili kupata mambo mengi mazuri yanayofuata. Asante.